Captain, hongera na mchezo.
Asante.
Bwana, tunaona leo mmefanya tofauti na game ya kwanza. Leo mmeamua kupata matokeo ndani ya dakika 90. Unahisi baada ya game ya kwanza kumalizika, leo mlikuja na approach gani kuhakikisha kwamba mnapata matokeo ndani ya dakika 90?
Lengo letu kama sisi timu ni kufuzu hatua inayofuata. Tulicheza mkondo wa kwanza, tuliona wapi tumekosea, wapi inabidi tufanye. Kwa hiyo moja kwa moja game ya leo tulikuwa naamini kwamba tutatoka na ushindi.
Yes, lakini tunaona dakika za mwanzo mlikuwa kama mmeanza easy game, lakini huku mwishoni ikaja kuwa tough game zaidi. Unahisi ni kitu gani ambacho mlibadilisha baada ya kutoka half time?
Ni mfumo. Siku zote mpinzani anapokuja kwa njia hii unabidi umwataki kwa njia hii. Kwa hiyo moja kwa moja ilikuwa kwenye mfumo wetu.
Lakini tunaona mnafuzu hatua ya kwenda 16 bora. Una nini cha kuambia mashabiki ambao wanaishabikia timu ya Miembeni FC?
Mimi naomba waende kutusapoti kwa sababu sisi ni timu yao. Tunaanza nao na tutamaliza nao pamoja.
Wanasema haijaisha mpaka ishe. Unawaahidi nini timu ambayo utakutana nao kwenye hatua ya 16 bora?
Mpinzani yote sisi tunayekutana naye tutamfunga. Na moja kwa moja lazima tufike finali.
Niwatakie kila la heri.
Asante sana.